CHUM TV, furaha kiganjani.
We don't beginning the very well the first half. I am not surprised because we come from far to Mbeya. We make a strong game there. We give everything. We don't have too much time to rest. After that, we come back to Dar es Salaam and come now to Zanzibar. So we travel, we play outside, and we must give everything. Also today we give everything because Dodoma want to stop us. I know that before the game, but the second half I changed my plan, my tactical plan, and I make rotation. So I am very happy to see Jonas today, to see Boy, to see Faridi, Shiran. So I am very happy to give them time to play. For me, that's very important because all the players are very important in my heart and for my tactical plan. The second half, because I changed my plan, and I repeat, some players are very tired. They don't make a bad game. No, no, no. They want to give more, but some players, they are very tired. That's because I make a rotation quickly. I don't wait. And I want to protect all the players also, because when one player are tired, maybe if he continue, he can take injury, and I don't want. That's because I leave too much player. You see Shama, for example, he play very good today, but I change because I want to protect him. That's an example. Also Boka and Zuzu. So the success of this game, that's the rotation and the change of my tactical plan for the second half. I am very happy to win today. I really want to profit of this win, and until tonight and tomorrow we're beginning to prepare this game of 25. Not now, that's not the good moment. Okay, tonight I forget this game, I forget everything, and we focus. You know, my philosophy to take game after game. But if you play a very good game and you win, you score too much goals, and you don't profit of the win, we are sad. We are sad. So we must be happy, we must to enjoy, to profit of this win until tonight. But tomorrow we forget Dodoma, we change the mentality, we focus to 25.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mzuri, umetamatika. Tumevuna ambacho tumekipanda. Actually, namshukuru Mwenyezi Mungu hatujapata injury yoyote kubwa. Ulikuwa ni mchezo mgumu, wenzetu walikuwa bora zaidi ya kwetu, ndio maana tumepata hayo matokeo ambayo tumekwisha yapata. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ligi imekamilika, na niseme tu kwamba tunajiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Kwenye mchezo huu sisi tuliingia kwa ajili ya kwenda kucheza football. Hatukuwa na pressure sana ya mchezo, lakini ilikuwa ni miongoni mwa michezo ambayo tulikuwa tunajua kwamba utakuwa ni mchezo mgumu. Hatukutarajia matokeo haya, lakini ndio yametokea, ni football. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maisha mengine yanaendelea. Mashabiki wa Dodoma Jiji wanaifahamu klabu yetu. Miongoni mwa vilabu ambavyo vina mashabiki ambao huwa hawakati tamaa na timu yao ni sisi. Bado tunajijenga, ndio kwanza tunamaliza msimu wa 4 wa ligi kuu, tunakwenda kwenye msimu wa 5. Niwaambie tu kwamba matokeo kama haya huwa yanatokea. Hatujawahi kumfunga Yanga toka tumeanza, kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao sasa, ikiwezekana na sisi tuweze kupata matokeo back to back, michezo yote nyumbani na ugenini. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza tupate matokeo, lakini kwa msimu huu kiukweli hatuwezi kusema lingine zaidi ya kushukuru kwa support yao ambao wamekuwa kusupport mwanzo mpaka mwisho. Tunamaliza ligi tukiwa kwenye nafasi ya 10 kama sikosei, 12. Kwa hiyo si nafasi nzuri kwa endorsement, sponsorship pamoja na fan base, haiko sawa.
Endorsement.
Umeona bwana. Kwa hiyo msimu ujao tutajipanga kwa ajili ya mambo yaweze kukaa sawa. Yaani sasa football hata kama ukifunga goli moja unapata funzo. Kwa hiyo magoli matano unaweza ukafunga magoli 10 na usipate funzo. Ukafunga goli moja ukapata funzo. Na sisi sio wa kwanza kufungwa 5. Umeona bwana.
Waambie, waelezee baba.
Kwa hiyo ni matokeo ya kawaida kwenye football.
Wa kwanza nani?
Kila mtu anaweza akapoteza kwa idadi ya magoli. Arsenal walifungwa 8.
Dodoma Jiji ulikuwa umewafungwa 5.
Umeenda mbali.
Umeona bwana. Kwa hiyo ni normal kwenye football. Tumechukua madhaifu kwa sababu tunachukua madhaifu kuanzia mwanzo wa msimu mpaka hapa tulipomaliza. Tunakwenda kuyafanyia kazi pre-season, tukirejea msimu ujao tutawafunga Yanga back to back.
Ya, kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ilikuwa nzuri. Nafahamu Dodoma walikuwa wanacheza mechi ya leo wakiwa hawana pressure yoyote kwa sababu walishakuwa na uhakika wa kubakia ligi kuu. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu kimpira kwa sababu walikuwa wako free, hawana msukumo wowote nyuma yao, wakawa wanacheza wachezaji kuonyesha talent zao. Sasa hiyo ilikuwa nzuri kwa watazamaji, lakini ilikuwa mbaya kwao kwa sababu unavyofunguka kwa club kama Yanga unakaribisha matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumekuwa sehemu ya watu ambao wameshinda mchezo, na jambo zuri ambalo pengine waandishi mnapaswa kulisikia na linapaswa pia kufika kwa Watanzania ambao wanafuatilia football. Leo klabu ya Yanga imefikisha magoli 81 kwenye ligi. Msimu wa 22-23 tulifunga magoli 61. 23-24 tukafunga magoli 71. 24-25 magoli 81. Maana yake kwenye misimu mitatu tumeongeza magoli 10 10 10. Sasa msimu huu haujaisha bado. Tuna goli 81, maana yake tumefika hiyo rekodi ya misimu mitatu mfululizo kupanda na goli 10, lakini jambo zuri msimu bado haujaisha. Bado tuna mechi moja ya kwenda kupambana, pengine tukaongeza idadi kubwa zaidi ya magoli. Lakini Karimu yuko hapa anaweza kutukumbusha toka taifa hili limepata uhuru na ligi imeanza kuchezwa. Sio ligi, yaani mashindano yote yameanza kuchezwa, kama kuna timu imeshawahi kufikisha idadi ya goli 81 kwenye msimu. Nafikiri ni rekodi ya kipekee ambayo bodi ya ligi ambao wanatunza hizi kumbukumbu watakuwa na fursa ya kupitia kwenye makabrasha yao na kuja kutukumbusha kwamba nani mwingine ameshawahi kufikia. Sasa wasiwe na haraka, wasubiri mpaka Jumatano ili wawe na ripoti kamili kwamba goli hizi kwa msimu jumla yake ni ngapi. Kwa hiyo ni jambo ambalo nilifikiri ni vyema tuwakumbushana hapa, na hata ambao wanakuja kucheza na Yanga siku zinazofuatia huko mbele wajue wanacheza na Yanga ya namna gani. Kama kuna mchezaji pengine ni beki, ni kiungo, mwalimu anapokuambia funguka, unamwambia mwalimu akili za kuambiwa unachanganya, watu wanatafuta rekodi kipindi hiki. Kwa hiyo nikasema hili pia nilizungumze mpate kulielewa. Lakini kubwa ni hilo Betha, kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha salama, hatuna majeraha yoyote kwa waliocheza leo, wote wametoka salama. Niliona wakati fulani Pacome wakati ameanguka pale, message zilikuwa nyingi kwenye simu yangu, bwana huyo vipi vipi, shuka kwenye benchi, mwalimu amtoe huyo. Lakini mipango imekwenda vizuri, hakuna injury yoyote, na mchezaji ambaye alikuwa majeruhi kwa mujibu wa daktari wetu Moses Tutu, Prince Dube anaendelea vizuri. Sijasema kama atacheza, lakini anaendelea vizuri. Kwa hiyo utimamu wake utaamua na benchi la ufundi kama anaweza kutumika siku ya Jumatano. Kwanza umezungumza kuhusu hatma ya ligi, kwa maana ili Yanga awe bingwa lazima vitu viwili vitokee. Ni either Yanga apate sare au suluhu kwenye huo mchezo wa mwisho, au Yanga aweze kushinda. Hayo mawili yanaweza kumpa Yanga ubingwa. Kwa hayo mawili, kwa tafsiri yake nyepesi ni kwamba Simba ndio ameshikilia endorsement ya Yanga ya ubingwa. Kama kuna endorsement ya ubingwa Yanga anaitafuta, hiyo endorsement anayo Simba. Kwa hiyo Jumatano inshallah ni either atupe endorsement tuchukue ubingwa au akae nayo tujitoe. Ni mambo mawili yatatokea Jumatano. Watupe endorsement yetu, sababu tayari timu nyingine ishatuchangia hizo endorsement, tupo pale kileleni. Kabakia yeye atuchangie kwa awamu ya pili endorsement yetu, tuchukue uchampioni. Kwa hiyo hatima inaamuliwa Jumatano, na sisi tuna mambo mawili ya kutokea, either tupate suluhu au sare au tushinde huo mchezo. Lakini kwa ninavyoona morali, attitude ya players wetu, sioni kama kuna mtu anazungumza mambo ya suluhu au sare hapa. Watu wanazungumza kwenda kupambana wakashinde mchezo huo. Kwa hiyo suluhu au sare ni option ya pili. Option ya kwanza kwa maandalizi ambayo unayaona ni kwenda kushinda Kariakoo Derby inshallah. Amezungumza kuhusu idadi ya magoli kwamba tunatuma salamu gani kwa mtu anayekuja mbele. Mimi sioni kama kuna salamu zozote kwa sababu haya sio mageni. Sio mageni.
Kwa hiyo hakuna salamu. Ingekuwa ni jambo jipya pengine ndio tunaweza kuna salamu. Haya sio mageni. Hizi tano tano shekhe sio kitu kipya kwa tunaocheza nao na wanaokuja kucheza nao huko mbele. Kwa hiyo hakuna salamu, ni utaratibu tu wa kawaida ambao pengine umeshazoeleka sasa hivi kwamba Yanga kujichanganya unachukua zako mkono. Kwa sidhani kama kuna salamu. Kwanza hakuna mahala popote iwe ni Yanga au ni Chama mwenyewe pamezungumzwa kwamba mchezaji huyu anaondoka. Aidha Yanga iseme au Chama aseme. Kwamba Yanga tuseme Chama anaondoka tumalizana naye, au Chama aseme mimi naondoka Yanga. Tafsiri yake ni kwamba bado ni mchezaji wa Yanga. Na tunavyomuona Chama kwa muda aliokuwa nayo sasa hivi, Chama ni kama kuna kitu anataka kumkumbusha ex wake. Watu wakongwe kama Karim Boimanda ambao wameshapitia mishale mingi, wameshaachwa sana kwenye mahusiano, wanajua ukishajipata nini ambacho wanataka kumwambia ex wako. Kwa hiyo Chama nafikiri kuna kitu anazungumza na ex wake. Sasa kwa sababu mazungumzo yao yalikuwa mbali haya, Jumatano inshallah atazungumza kwa karibu zaidi. Watakutana, atazungumza nao kwa karibu kabisa aweze kupata majibu ya maswali yake. Lakini Chama ni mchezaji wa Yanga Afrika. Hakuna kauli kutoka Yanga wala kauli kwa mchezaji kwamba mchezaji huyu tumeachana naye. Bado ni mchezaji wetu na tuna enjoy kuwa naye kwenye kikosi chetu. Na niwaambie watu wote ambao mnasubiri kusikia ratiba ya Yanga inaondoka lini Zanzibar, itaondoka vipi, haitajulikana kwa sababu mimi msemaji sijui. Mahala pekee ambako nina uhakika Yanga itaonekana ni Benjamin Mkapa tarehe 25. Kwa hizo ratiba, kama kuna mtu alikuwa amejiandaa ategee kitu njiani, tumwambie hii imekula kwake, kwa sababu msemaji mwenyewe nimefichwa hiyo taarifa. Yanga sasa hivi inatoweka kwa muda kutoka hapa New Amaan Complex ambako nyinyi mmepata bahati ya kuiona kwa mara ya mwisho. Yanga itatoweka, hamtaishuhudia. Nyie waandishi kama mnabisha, nyie si mabingwa wa kuvizia vizia, vizieni kama mtaona Yanga iko inaondoka. Hiyo Yanga inatoweka. Yanga itakuja kuonekana tena Benjamin Mkapa siku ya mchezo. Kwa ratiba hiyo mimi sina. Kuhusu maandalizi pia sijui yanaendaje. Hii mechi hii ya tarehe 25, kwanza niwaambie hao ambao wanafikiri, maana nimeona kuna utoto fulani hivi kama unatengenezwa hivi. Niliona toka jana kuna kama ka utoto fulani hivi ambako watu wanatikisa tikisa kitu ambacho hakitikisiki. Wamejitengeneza vicaption vyao kwamba eti ya mwisho afu nukta nukta nyumbani. Kama kweli wanajimudu zangesema tu ya mwisho. Yaani wewe kicaption ya mwisho afu nukta vingi mwisho eti nyumbani. Lengo lao mahususi za kufanya hivyo ni akili za kitoto kwamba eti tufanye Yanga wakose mapato, watu wasiende wengi. Sisi Yanga wakati huu tuliokuwa nao, cha muhimu ni pointi 3. Hata Benjamin Mkapa si mtu mmoja. Muhimu kwa Yanga sasa hivi ni pointi 3 tarehe 25. Sasa wao waambie mashabiki wao ya mwisho. Hivyo hivyo. Mimi nawaambia wana Yanga, kama kuna mechi tunatakiwa tuje kwa wingi, hiyo siku ni Jumatano. Wale ambao wako mikoani, nafahamu ni siku ya kazi, lakini kuikosa Yanga Jumatano Benjamin Mkapa, bosi anaweza akakuelewa kwenye kituo chako cha kazi. Yaani wewe uko zako Mwanza umeajiriwa labda kwenye benki ya NBC unafanya kazi, wewe chomoka Joe Benjamin Mkapa, ikifika Alhamis wewe mpe tu picha nilikuwa kwa Mkapa, atakuelewa. Hii Yanga ni klabu ambayo inaweza kutetea mtu yoyote. Kwa hiyo tunaweza pia kutetea maslahi yako hapo kazini kwako. Usikubali wewe mwana Yanga ukakosa Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Hao ya mwisho nyumbani, wabaki nyumbani kweli. Hivyo hivyo wanapoambiana ya mwisho nyumbani, wabaki nyumbani kweli. Alafu sisi wananchi twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa tukaenjoy burudani. Hii timu inatuhitaji sana, sauti zetu, hamasa yetu, morali yetu siku ya Jumatano. Na wanayanga najua walikuwa wanaisubiria hii mechi kwa hamu kubwa. Utaratibu ukitoka kesho, basi inshallah tuje kwa wingi.